Tayari video wimbo wa Kamata umeweza kuachiliwa kupitia YouTube channel ya mwanamuziki Diamond Platnumz, na baada tu ya wimbo kuachiliwa kuna vingi ambavyo vinakuwa vikitazamwa kupitia wimbo huo. Sasa mashabiki ama watu mbalimbali ambao wameweza kutazama video huo wimbo wa Kamata wameweza kufananisha na kulinganisha kuwa ni wimbo ambao kuna ubunifu fulani ambao umeigwa kutoka kwenye wimbo wa Kilomita wa mwanamuziki Burna Boy. Sasa hii ni kutokana na kile ambacho kimeonekana kupitia wimbo wa mwanamuziki Diamond Platnumz wa Kamata, ambako kuna sehemu inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa katikati, alafu warembo mbalimbali wakiwa wamemzunguka mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye pozi la aina moja, wote wakiwa wamelala. Lakini ukija kuangalia kwenye wimbo wa Kilomita wa mwanamuziki Burna Boy kutokea Nigeria, yeye inaonyesha Burna Boy akiwa yupo katikati na watu mbalimbali wakimzunguka, ikiwa haijafahamika kama walikuwa ni wa kike, wa kiume ama mchanganyiko, lakini walikuwa wamejifunika, jambo ambalo Burna Boy alikuwa hajajifunika, lakini watu hao walikuwa wameweza kujifunika. Sasa hii imekuwa kama ni jambo ambalo wengi wameweza kulilinganisha kwamba Diamond Platnumz ameiga ubunifu ule ambao ulifanywa na mwanamuziki Burna Boy kwenye Kilomita na kuhamishia kupitia wimbo wake wa Kamata. Hii inakuwa ni mwendelezo wa igaiga ambayo Diamond Platnumz amekuwa akifanya kwenye kazi mbalimbali za wasanii, lakini mwisho siku inakuwa kama Diamond Platnumz anaendelea kuifanya dezo zaidi. Sasa wengi walilalamika sana kupitia kazi mbalimbali ambazo Diamond alifanya, ikiwemo ngoma Litachoma ambayo Diamond alishirikishwa na Zuchu. Wengi walidai kwamba ni wimbo ambao ulikuwa unafanana kila kitu video na wimbo fulani ambao uliweza kufanywa, lakini hili Diamond Platnumz hakulizingatia. Lakini vile ukija kuangalia director Kenny ambaye aliweza kuhusika alizungumza kwa upande wake kwamba hakuweza kuiga chochote. Ukija kuangalia kwenye wimbo wa Gele vile ilikuwa ni kitu kile kile, Diamond Platnumz vile aliiba idea. Sasa hili ni swala ambalo inawezekana sio Diamond Platnumz anakuwa akilifanya, bali wale ambao wanakuwa wakishughulika katika kuandaa video hiyo, kwa sababu inaaminika zaidi madirector ndio ambao wanakuwa na idea nini ambacho kinabidi kufanyika kupitia kazi hizo. Lakini muda mwingine inatokea mwanamuziki anaweza akaleta idea yake na idea yake ikaweza kutumika. Kwa hiyo inawezekana kabisa Diamond Platnumz alipenda idea ya wimbo wa Kilomita ambavyo Burna Boy aliweza kufanya, akaamua vile kuingizia kupitia wimbo wake wa Kamata. Ama aidha vile vile inawezekana director ambaye alihusika, ambaye ni director Hanscana, ndiye ambaye alipendezewa na kile ambacho kilifanyika na Burna Boy kwenye wimbo wa Kilomita na akataka naye vile vile kutumia kupitia wimbo wa Kamata. Kwa madai mengi ilikuwa kwa director Ken, lakini this time amefanya kazi nyingine kabisa ambaye ni director Hanscana. Kwa hiyo hapo unaweza kuona inawezekana kosa lisiwe zaidi kwa madirector, kosa likawa zaidi kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz, ikiwa yeye ndo mwenye muziki, yeye ndo mtu ambaye lolote ambalo litaonekana dosari kupitia kazi yake, bado lawama zitakuwa zikiegemea kwa upande wake na sio kwa mtu ambaye aliweza kutayarisha wimbo ama mtu ambaye aliweza kushoot video ya wimbo wake huo. Wimbo Kilomita ambao ni takriban mwezi mmoja tangu umeweza kutoka, lakini wimbo Diamond Platnumz video yake imeweza kutoka siku hii ya leo. Kwa hiyo lazima hapa ambaye anaonekana kaiga ni mwanamuziki Diamond Platnumz Sabtali ametoa kitu ambacho kinafanana na kile ambacho kiliweza kutoka mwezi mmoja ulioweza kupita. Wawili hawa ni wapinzani wakubwa zaidi katika mziki kutokea barani Afrika, na hii ni kutokana na wawili kuwa wanashindanishwa sana katika tuzo mbalimbali kwenye kipengele ambacho ni kimoja, na hii ikiwa ni juzi kati tu ambako Diamond pamoja na Burna Boy wameweza kulinganishwa tena katika kipengele kimoja kile cha BET cha Best International Act ambacho Burna Boy alikuja kuonekana kuwa mshindi. Sasa kwa madai ya watu ni kwamba huenda ili mwisho siku ufanane na tembo, basi inabidi ule vizuri zaidi ili uwe kama tembo. Sasa inawezekana hata kwa mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kumuona Burna Boy anafanya vizuri zaidi kimziki sana sana kupitia barani Afrika, basi akaamua naye kupita kwenye nyendo zile zile ambazo mwanamuziki Burna Boy anakuwa akipita nazo. Na haya ni madai ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumza kwa sababu Diamond amekuwa anaiga vitu vizuri ambavyo vinakuwa vikifanywa na wanamuziki wengine. Aliwahi kuiga beat ambayo ilitumika na wimbo wa mwanamuziki Wizkid kutoka Nigeria ambao unafahamika kama Joro, Diamond akautumia kupitia Jeje, na mwisho siku Jeje ikawa ni moja ya kazi ambayo ilifanya vizuri sana. Lakini ukiangalia ni wimbo ambao beat lake moja kwa moja lilikuwa linafanana lile ambalo tayari Wizkid aliweza kulifanya, na huenda kuiga kwake ni kwa sababu aliona kwamba Wizkid kupitia Joro ilikuwa ni ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi. Jambo ambalo wengi tu wanalalamika ni kwamba licha kwamba Diamond anaiga kwa madai ya kutamani kufikia kama alipofikia ama kuwa nao sawa, basi angekuwa ni mtu ambaye anaweza ku acknowledge ama kuelezea kwamba nimechukua kitu fulani kutoka kwa mwanamuziki fulani. Ni kama kuonesha upendo na shukrani kwamba amechukua kitu fulani kutoka Kutoka kwa mwanamuziki mwingine. Again, vile juzi kati walivyoachia kionjo cha wimbo wake wa Loyal, wengi walianza kuzungumzia kwamba ni wimbo ambao beat lake ilikuwa inafanana moja kwa moja na wimbo Essence kutoka kwa Wizkid. Kwa hiyo hii ni mwendelezo. Huenda Diamond Platnumz labda ana data zaidi na kile ambacho Wizkid pamoja na Burna Boy wanakuwa wakikifanya, ndio maana amekuwa ni mtu ambaye haishiwi kila siku kuiga either beat ambazo wanakuwa wakizitumia ama kuiga baadhi ya vitu ambavyo wamevifanya kupitia video zao ambazo zilikuwa zinafanya vizuri zaidi. Kwa sababu ukiangalia wimbo Kilomita umekuwa ni wimbo ambao unafanya vizuri sana hivi sasa, sana sana kupitia barani Afrika. Kwa bila shaka Diamond Platnumz alitamani vile kuwe na kitu ambacho kitaweza kuwa vizuri zaidi kama kile ambacho kimeonekana kupitia wimbo wa Kilomita. Ila vile vile kazi za mwanamuziki kufanya muziki, tufahamu tu kwamba kuna wanamuziki wengi sana ambao wamefanya vitu hapo nyuma, na kwa hivi sasa unaweza kusema hamna tena ubunifu wote mpya ambao unakuja. Ndio maana kila mwanamuziki anapofanya kazi kumekuwa na lile swala ambalo linakuwa likilinganishwa na kazi ya mtu mwingine, aidha ni mtu ambaye anatokea hapo hapo Tanzania ama nje ya Tanzania. Tuliona kwa wanamuziki wengi sana wakitoa kazi zao zinakuwa zikifananishwa na kazi za wanamuziki wengine. Kwa hiyo hili pose ambalo linaonekana kupitia video wimbo wa Kamata ambalo inaonekana Diamond akiwa katikati, wanadada wameweza kumzunguka kwenye mavazi meusi, lakini vile wakiwa wamekaa kwenye pose moja, na kile ambacho kimeonekana kwenye wimbo wa Burna Boy ambako unafahamika kama Kilomita, akiwa yuko katikati na watu wakiwa wamemzunguka lakini haonekani, ni kitu ambacho kija ukiangalia tayari kimeshaweza kufanywa na watu wengi sana. Kuna video ya wimbo wa mwanamuziki Nicki Minaj ambao unafahamika kama Hard White, wimbo ambao video yake vile vile inaonekana kabisa watu mbalimbali wakiwa wamemzunguka Nicki Minaj akiwa katikati. Lakini again wimbo wa mwanamuziki Vanessa Mdee ambao unafahamika kama Bado, ambao aliweza kumshirikisha mwanamuziki Rayvanny, ambao wimbo vile vile ukija kuangalia director aliyehusika ilikuwa ni director Kenny. Ni wimbo ambao unaonyesha kitu kile kile ambacho Burna Boy alikifanya. Sasa mind tu ni kwamba alichokifanya Vanessa kupitia wimbo wa Bado ilikuwa ni zamani kabla hata kile ambacho amekifanya Burna Boy. Sasa Burna Boy wimbo wake Kilomita umetoka kama mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo ni idea ambazo mara nyingi zinakuwa zikifanana zaidi kutoka kwa wasanii mbalimbali. Ndio maana ukija kuangalia hata katika hicho ambacho Diamond wanasema ameiga kutoka kwa Burna Boy kwenye wimbo wa Kilomita na kuingizia kupitia wimbo wake wa Kamata, kuna utofauti ambao unakuwa ukionekana kwa sababu kwa Diamond Platnumz yeye pamoja na dada waliomzunguka wote wako wazi, lakini watu ambao wanakuwa wakionekana. Lakini ukija kwa Burna Boy waliomzunguka ni watu ambao wamefunikwa nguo, kwa hiyo haonekani, je ni wa kike, je ni wa kiume, na kulikuwa hauna uthibitisho wote kwamba kinaonekana moja kwa moja kwamba imefanana kile ambacho kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa ni mapozi tu ambayo huenda amekuwa kama ikilinganishwa na ni idea ambazo tayari zimekuwa zikitumika na wasanii wengi sana. Kwa kumuona kwamba Diamond Platnumz amekifanya vile vile kitu hicho hicho, kisio ni sababu ya kwamba ameiga kutoka kwa Burna Boy, kwa sababu hata Burna Boy vile vile anaonekana ameiga kutoka kwa wanamuziki wengine ikiwemo Nicki Minaj, ikiwemo Vanessa Mdee, kwa sababu ni idea ambayo tayari ilishatumika before Burna Boy kuweza kuitumia kupitia wimbo wake wa Kilomita. Kwa hiyo inawezekana wawili hao wamelinganisha ama kufananisha na kuleta mfanano kwenye kazi zao kwa sababu ya huu mchuano ambao na mtanange ambao ulikuwa nao pakati. Sosha Pabongo, kuna baadhi ya wadau ambao walikuwa kama wakivibe zaidi na kutaka kumshabikia Burna Boy. Kwa hiyo ni ile tu ambayo Diamond Platnumz alikuwa ni mwanamuziki ambaye anapingwa sana na wengi. Kwa hiyo inakuwa ikitokea baadhi ya mashabiki wa Burna Boy kama kutokea hapa Tanzania wanakuwa wakimvaa Diamond Platnumz kwa lolote ambalo anakuwa akilifanya, lakini sio kwamba ni swala ambalo moja kwa moja amelikopi kutoka kwa Burna Boy. Sasa mengi anakuwaga akizungumziwa kama Diamond anaiga vitu fulani kutoka kwa wanamuziki fulani, lakini wanamuziki hawa ambao wanakuwa wakidaiwa kama vitu vyao vimeigwa na Diamond Platnumz, hamna hata mmoja ambaye alishawahi kulizungumza. Tuliona tu juzi hapa baada ya wimbo Essence ambao Diamond Platnumz aliachilia kionjo chake na baadhi ya Nigeria kupanic na kusema kwamba ilikuwa ni wimbo wa Essence ambao Diamond Platnumz aliwiga tune yake ama beat lake kutoka kwenye wimbo huo Essence wa Wizkid na kutumia kupitia wimbo wake wa Loyal. Lakini Wizkid alionekana kucomment kwa kufurahi tu, lakini hakuonyesha kwamba labda alichukizwa na kile ambacho kimefanywa Diamond, ama hata kulaumu kwamba wimbo huu wa Loyal ni kama unafanana na beat langu. Kama again hata katika hili Burna Boy, kama kweli kabisa kuna umiliki ambao unaonekana kaigwa na Diamond Platnumz, basi kiuhalali sheria zitachukua mkondo wake kwamba kama Diamond video yake itafungiwa ama nini ambacho kitaweza kutokea. Lakini kama ni mwanamuziki Diamond Platnumz ametumia kitu fulani ama idea sehemu fulani na kuweza kuikopi na kuipaste kama ilivyo kwenye kazi yake, Na hamna lolote ambalo liliweza kuchukuliwa hatua, basi fahamu ni haki yake miliki, ama huenda labda Diamond Platnumz alihusika kuweza kuongea na wale ambao walianza kuonesha ubunifu huo kwa mara ya kwanza. Lakini vyote inaonekana ni kwamba hamna kitu kipya ambacho kinaendelea, ndio maana kila anachokifanya msanii tayari kinakuwa kuna mwingine ambaye ameweza kukifanya. Sasa kukipondea zaidi baada ya kutafuta uzuri wa kazi inakuwa ni jambo ambalo halikuzi sanaa ya kimuziki, bali inaendelea kushusha zaidi sanaa hiyo ya kimuziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo Kamata by Diamond Platnumz imekuwa ikilinganishwa na wimbo huu wa Burna Boy ambao unafahamika kama Kilomita. Je, ukiangalia ni kweli kuna mfanano ambao unafanana ama ni watu tu wameweza kuzungumzia kwa madai ya kutaka kumshusha Diamond Platnumz na kumfanya Burna Boy kuwa juu? Hii ni Planto Media, usisahau kusubscribe pamoja na kugonga kengele.